Makanisani mnajua watu wanatengana, si ndio? Si ndio? Na mtu anayetengwa kanisani ni yule ambaye yeye amefanya dhambi, si ndio? Akitenda dhambi, in fact anatengwa. Kwa nini? Kwa sababu ametenda dhambi. Ila ukweli ni kwamba mtu ambaye anastahili kutengwa ni mtu tu yule ambaye hataki kukubali kwamba neema ya Mungu inatosha kumuokoa mwanadamu. Mtu yeyote ambaye hataki kukubali kwamba neema ya Mungu inatosha kumuokoa mwanadamu, mtu huyo anastahili kutengwa. Lakini sio mtu ambaye ameiba, sio mtu ambaye amezini, sio mtu ambaye amesema uongo, sio mtu, ni mtu ambaye ameona kwamba neema ya Kristo inahitaji msaada. Mzee wa kanisa anaposimama pale mbele au mchungaji anaposimama pale mbele akasema kuna ndugu yetu hapa, au kikao cha wazee wa kanisa wamekaa na mchungaji, afu akasema ndugu yetu ameanguka katika dhambi, na ni mtu tu ambaye yeye amefanya tu tendo la mwili, then tunaongea kuanguka ambako siko, kwa sababu kuanguka halisi ni kutaka kuhesabiwa haki kwa tendo la sheria.